Ndio maana kanisa linachukua mfano wa Yesu Kristo mwenyewe ambaye ni mwazimishaji wa kwanza wa sikukuu hii ya leo, kuwa na watu 12, sababu wametuachia mfano na sisi tunafuata mfano vile vile.
Naam, wakati huu mtazamaji mpendwa na mfuatiliaji wa matangazo haya, Mhashamu Baba Askofu ndio anapata nafasi ya kuweza kuwatawadha miguu wale wateuliwa 12 ambao hii leo basi kwa ishara tunapata nafasi nzuri ya kuweza kutafakari kupitia wao wanapooshwa miguu. Kama alivyozungumza sister, ni ishara na ni alama wazi. Wewe unayetufuatilia moja kwa moja umepata nafasi kupitia Television Tumaini kuona zoezi ambalo linaendelea wakati huu, ikiwa ni ibada, lakini tafakari muhimu sana wakati huu katika kipindi hiki cha Alhamisi Kuu. Maadhimisho haya yamekuwa yakifanyika kwenye ibada na hasa zoezi la kuoshwa miguu kwa watu hawa 12, karibia parokia zote zoezi limekuwa likifanyika. Labda pengine nilitamani sana kufahamu kitu ambacho kimekuwa kikiacha alama. Kwa nini si waamini wote na hawa 12?
Benedict, kama nilivyokwisha kusema tangu mwanzo, Kristo amesema kwamba nimewaachieni mfano na ninyi mufuate vile vile. Na Wakristo sisi, kanisa Katoliki tunafuata Biblia kama Biblia ilivyo tangu mwanzo mpaka Agano Jipya. Tunajua kuna magano mawili, Agano la Kale na Agano Jipya. Tunafuata mguu kwa mguu. Kristo aliwaosha mitume, walikuwa ngapi Benedict? 12. Kwa hiyo na kanisa nalo linachukua nyayo hizo hizo kuonyesha mfano. Na hiki wanachokifanya Benedict ni kweli, labda mtu anaweza akafikiri kwamba kuoshana miguu inaishia mwilini. Hapana. Katika familia zetu hebu tuangalie. Utakuta kwamba kuna mwingine hapendi kusahihishwa. Sasa hebu tujaribu kukumbuka tendo hili. Kristo mwenyewe amejishusha, ameanza kutuonyesha mfano. Kristo ni mtakatifu sana sana. Ameshuka ili atuonyeshe mfano na sisi vivyo hivyo. Lakini Benedict, tunapaswa kusahihishana kwa upendo. Usimuoche mwenzako mpaka akaaibika afu ukasema nilijua. Huu sio upendo. Siku ya leo Benedict ni siku ya pekee ambayo Kristo aliweka amri ya mapendo. Akasema pendaneni kama mimi nilivyowapenda ninyi. Hilo ni jambo muhimu sana. Na hii amri kuu imewekwa siku ya leo Benedict.
Naam, labda pekee tungetamani sana pengine kufahamu zaidi kuhusiana na swala zima la kabla ya kuketi chakulani.
Ndio.
Kwa nini zoezi hili lilitangulia la kuoshana miguu?
Zoezi lilitangulia la kuoshana miguu ni utakaso, kutakatifuzana. Ukichukulia katika hali ya kawaida Benedict, huwezi kula chakula bila kunawa mikono. Kumbe utakaso ni kama alama ya nje. Kumbe Wakristo tunapaswa kujitakasa, kujiandaa kwa kuingia Pasaka. Utakaso usiishie hapa. Kama unakumbuka Benedict, kipindi hiki mababa wanatusisitiza na kutushauri tutubu, tufanye toba ya kweli, tujitakase, tuungame. Wapo Wakristo wengine wanasema siwezi kuungama kwa padri yule. Hapana, mapadi ni wapakwa Benedict, ni wapakwa, ni wametakatifuzwa. Kwa hiyo wana jukumu maalum. Kwa hiyo tusiogope kwenda kuungama, kaungame. Kuacha kuungama unajifungia mbingu mwenyewe, kwa sababu Kristo baada ya kufa na kufufuka ameenda kumnyang'anya shetani funguo ya kuzimu, funguo ya mauti, akawaruhusu watoto wake, mbingu iko wazi. Kwa hiyo wewe Mkristo ambaye unasita kwenda kuungama kwa padri fulani, unajifungia mbingu mwenyewe. Lakini kuungama sio huko tu, anza kutengeneza nyumbani. Anza kutengeneza na mwenzako, pataneni. Biblia inasema patana na mshtaki wako wakati ngali bado njiani, ili yule mshtaki asije akakupeleka kwa kazi, si ndio? Kwa hiyo kumbe hii ni ishara ya matengenezo.